Wanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne wanaosomea shule za kutwa katika eneo bunge la Khwisero watahitajika tu kulipa shilingi 1,000 pekee kila muhula. Akizungumza kwenye shule ya sekondari msingi ya Ibinda alipoweka jiwe la msingi kwenye jengo la maabara ambalo limefadhiliwa na mfuko wa ustawi wa maeneo bunge CDF, mbunge wa eneo hilo Christopher Aseka ametangaza kwamba afisi yake tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inawalipia karo wanafunzi wa shule zote za kutwa katika eneo bunge hilo.
Sindabola, ningependa watoto wasome na ni watoto wo kuanzia mwaka ujao Januari, mtoto wa form 3, mtoto wa form 4 ambaye ni day scholar kwa shule zetu za Khwisero, form 3 and 4, naanza na hao watoto watakuwa wanalipa tu shilingi 1,000 kwa tamu peke yake. Hiyo pesa ingine CDF itafanya nini? So kuanzia Januari mtoto yeyote wa form 3 na form 4 hii Khwisero shilingi ni 1,000, hiyo ingine tutalipa. Shindenya mwana atsingwa nyakhane ta. Ndenyanga abana bakhola shina? Because hawa ndio watatusaidia kesho. Na mapesa kalio.
Kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, Aseka alidokeza kwamba bunge liko tayari kurekebisha vipengee tata kwenye mswada huo kama kile cha ushuru wa mikate, nepi za watoto, taulo za sodo pamoja na ushuru wa magari ya usafiri wa umma, huku akiunga mkono kutozwa ushuru kwa vileo, maji ya chuma na mapambo.
Kitu moja ambayo ni mbaya ama mbili tatu mbaya ni ile ushuru ya mkate. Tumesema ya kwamba sisi kama wajumbe kuanzia kesho ushuru ya mkate tutapinga itolewe kwa hiyo finance bill. Hiyo tutatoa. Kuna pia pendekezo la inaitwa motor vehicle tax. Eh? Hii motor vehicle tax mimi nasema hivi, mimi kama Aseka kwa sababu niko na kura moja. Magari ya shule, ambulance, magari ya kubeba abiria, public service vehicles, kakukinga kukhurula Khwisero mpaka Butere ikupeleka mpaka Kakamega, na magari kama ya mzima moto ile inasaidia hiyo isilipishwe hiyo tax. Lakini magari makubwa kama yangu chono kutoka kwenda Kongo hiyo ilipishwe nini? Kwa sababu sisi watu ambao tuko na gari kubwa tunatumia hiyo nafasi ya kwanza kudanganya watu. Kama unaweza nunua gari ya shilingi milioni 20, uko na uwezo ya kulipa ushuru. Tulipa nende sanitary pads, yeah? Hiyo tumesema iondole. Lakini tax kwa kuongeza bei ya pombe tumesema iongezwe. Siwezi enda bunge atinatetea ati pombe ipunguzwe bei. Kama anaweza ongeza waonge, ndio hao wamama wazee warudi kwa nyumba mapema. Chimura. Kuna pia tax ya kuongeza bei ya sigara. Hao wanaume umundu yanywa za indaba buli after 1 hour indaba akija kwa nyumba hata ukimwambia kiss me mkata kwa namna.
Aseka alichochea kicheko cha furaha miongoni mwa kina mama alipopendekeza kutozwa ushuru kwa wanaume wanaotaka kuoa wake zaidi ya mmoja.
Alafu mimi nimepeleka pendekezo tax ambayo inaitwa polygamous tax. Kama wewe uko na bibi mbili, huyo bibi wa pili unalipia tax. Ukioa watatu unalipia tax. Hapa tuko sawa? Ule bibi ya kwanza ndiye atalipiwa tax peke yake. Wewe mwanaume ukioa bibi ya pili, tax. Ukioa bibi ya tatu, tax. Ukioa bibi ya nne nini? Chula bwene.
Kutoka eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Musoke.